Amepewa 6 million na Harambee Stars yote mpaka wale wa technical bench wako 60 people, so kila mmoja amepata 100,000.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huyo ni incoming member of parliament pale Bomachoge Kisii, ambaye ameenda mbele na kuclaim kwamba eti amepokea malalamishi kutoka kwa wachezaji wa Harambee Stars eti hawakupokea the 1 million ambayo rais wa Kenya William Ruto aliweza kuwa promise pale, na alisema kwamba badala ya kupokea 1 million walipewa 100K each player, na akasema kwamba kocha Benni McCarthy ndiye aliweza kupokea 6 million na kusema kwamba wale ambao waliweza kupokea that 100K ilikuwa wachezaji wa Harambee Stars na other technical team members ambayo iliweza kufika watu kama 60 pale, na akasema kwamba yeye atahakikisha kwamba wachezaji wa Harambee Stars wameweza kulipwa hiyo pesa baada ya kuichapa DRC Congo 1-0, na akasema kwamba coming this Thursday ambapo Harambee Stars watakuwa wakicheza na Angola, iwapo Harambee Stars itawachapa Angola, atahakikisha kwamba wameweza kulipwa pesa zote za hiyo siku na pia ambazo hawakulipwa pale, na akasema anafaa kuwe katika that technical team ya kuhakikisha kwamba hawa wachezaji wa Harambee Stars wamepokea pesa zao. Wadau, it is just a few days ago ambapo ilisemekana kwamba serikali iliweza kupeana 42 million ambayo ilikuwa ya hawa wachezaji baada ya kuwachapa DRC Congo. So tujui kama ni kweli huyu kaka anasema, kwa sababu kulingana na news ambazo zilichapishwa ni kwamba Rais Ruto aliweza kufulfill promise ya kwake na kuwapea wachezaji wa Harambee Stars. Na wadau, mkikumbuka vyema kabisa, kabla mchuano wa Harambee Stars na DRC uanze, Ruto alienda mbele na kuweza kupromise wachezaji wa Harambee Stars na kuambia kwamba iwapo wangeshinda mechi yoyote katika this CHAN competition wangepokea milioni 1 kwa kila mchezaji, na iwapo wataqualify na kuweza kufika quarter final wangepokea ama watapokea 60 million Kenyan shillings, na iwapo wataweza kufika semifinals bado watapokea kitita cha 70 million Kenyan shillings. Na pia Ruto, rais wa Kenya, aliweza kudokeza kwamba iwapo Harambee Stars timu ya Kenya itaweza kuchukua ushindi katika fainali na kuwa the new champions, atawapatia 600 million Kenyan shillings. Na hizi habari za rais wa Kenya kuweza kuwa zawadi ya wachezaji ziliweza kupokelewa vyema kabisa na aliyekuwa gavana wa zamani wa Nairobi Mike Sonko, ambaye alienda mbele kusema kwamba on top of that 600 million shillings, pia atahakikisha kwamba ameongezea 400 million Kenyan shillings na kuwapatia wachezaji, kwa hivyo toto wakishinda itafika 1 billion. Alisema hivi: "I want to commend the president for motivating our national team by promising them cash 600 million if they win the CHAN tournament. In the spirit of supporting the good cause of our president and motivating the team, I'll be giving them cash 400 million," Sonko aliweza kudokeza pale. Na news za huyu kaka kwenda mena kuweza kusema kwamba eti wachezaji wa kupokea pesa hazikupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walienda mbele na kuweza kumu destroy pale kwa maneno na kumuita muongo kabisa na kumwambia kwamba anafaa hata kama ni politics ajue kuongea maneno ambayo ni ukweli, si uongo tu ama porojo za kupiga siasa. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa wa kwanza kuitazama pale.